Guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza buttercream ama icing sugar kwa ajili ya kurembea keki na biskuti.
Kuanzia vikombe viwili.
Kama mnavyoona hapo, nimeweka margarine ama siagi ile ya Prestige, nimetumia kilo 2, nikaweka pamoja, nimetumia mabox 10 ya icing sugar, lakini nitaweka kidogo kidogo.
Kuna
Pia nitachanganya na maji. Maji nimetumia vikombe 2 vya maji. Utaweka pia maji. Maji utaweka tu yote kwa pamoja, then haya mabox 10 ya icing sugar utakuwa unaweka taratibu matatu matatu hivyo, matatu mengine utakuja kumalizia na moja taratibu. Hivyo kama mnavyoona hapo katika video. Mimi nimetumia hii mixer kubwa kuchanganyia kwa sababu hii ndio ina uwezo ya kutengeneza kiasi kikubwa cha icing sugar, na especially kwa wale ambao wanatengeneza keki nyingi, kwa unaweza ukawa umetengeneza bulk kama hii ukaiweka kwa ajili ya kurembea.
Kisha hii white Sasa kukata flavor.
Utaacha ichanganyike hivyo mpaka pale itakapokuwa nyeupe, yani itakapokuwa nyeupe na pia itakuwa smooth, yani itakuwa laini vizuri. Baada ya hapo nitaweka ladha. Ladha nitakayotumia leo nitatumia bubble gum, lakini wengine wanapenda kutumia vanilla ama strawberry, lakini mimi nimetumia bubble gum robo kikombe. Nimeweka tu robo kikombe, inatosha kabisa kwa yenye hizi box 10 za icing sugar.
Tayari.
Tuendelea kuacha ichanganyike vizuri. Baada ya hapo nitashusha, kama unatumia mashine kama hii, utashusha kidogo mashine, afu utaacha ichanganyike tu tena, kwa sababu unataka yani yote ya huku pembeni pia itoke na ya huku kwenye mashine pia iweze kutoka kabla hujaitoa kabisa kwenye hili container.
Hii inasaidia kuachanisha huko juu. Chini. Umeona huko pembeni.
Hope mnanielewa. Baada ya hapo taratibu utatoa vizuri, utaitoa vizuri hapo kwenye hicho cha kuchanganyia, na kama mnavyoiona iko vizuri, iko smooth na haiko maji maji, yani iko vizuri. Nimetumia margarine kilo 2 pamoja na box 10 za icing sugar pamoja na maji vikombe 2 na ladha robo kikombe. Basi hivyo ndio vitu pekee tulivyotumia kutengeneza hii butter cream.
Tena naambia darasa lipo kila siku.
Baada ya hapo sasa nimeitoa kwenye hili sufuria la kuchanganyia na weka kwenye container.
Umeona?
Tutafuta container kubwa, hiyo ni kama ya kilo 10, nimeweka huko. Ukishaekea huko sasa unaweza ukavigawa ukaweka kwenye container vidogo kwa ajili ya kuweka rangi, labda unaweza ukaweka rangi hivyo. Kwa hiyo siku ambayo unatengeneza inaweza ikakaa kwa siku 3 ama mpaka wiki. Kwa hiyo kama wewe ni mtengenezaji wa keki unaweza ukafanya hivi ili ukawa unachota tu kidogo kidogo wakati wa kuremba, yani isikugharimu wewe kuanza kutengeneza icing sugar ama butter cream wakati wa kuremba. Pia kama unataka kujifunza zaidi, unaweza ukajiunga na Mziwanda Bakers na madarasa ya kupika keki, namba yake hiyo hapo kwenye screen, unaweza ukamtafuta, na pia unaweza ukamfollow Instagram na ukamuuliza maswali mengine kuhusu upikaji na utengenezaji wa keki @MziwandaBakers. Asante sana kwa kuangalia video hii, tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.